Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naamini unamwamini Bwana Yesu.
Ndiyo.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Minja.
Goodluck Minja. Unakaa wapi?
Nakaa Temeke, Dar es Salaam.
Temeke, Dar es Salaam. Mtaa gani?
Mtaa wa Vetenari kule.
Mtaa Vetenari. Ndiyo. Wewe ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo la mguu.
Mguu ulikuwa na tatizo gani?
Niliwahi kuchomwa na msumari. Kwa hiyo ikaniletea matatizo mpaka mguu ukawa umevimba, umekuwa ni tende kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka kidonda katika kifundo cha mguu. Kwenye kifundo cha mguu.
Ndio.
Kwa hiyo nikahangaika mahospitali mengi hapa Dar es Salaam na mkoa wa Kilimanjaro pia.
Kwa muda wa miaka mingapi?
Tatizo hili lina muda wa miaka 5 mpaka kwa sasa hivi.
Kidonda kilikuwa kikisumbua pamoja na tende.
Yani mguu ulikuwa ni tende na ulikuwa mweusi, ulikuwa mgumu. Lakini baada ya kufika hapa kwa mtumishi Julian ndio nikapata sasa huduma ya maombi, ya maombezi. Kwa hiyo hali yangu sasa hivi imeendelea vizuri.
Nafikiri unaweza ukatuonyesha mguu wako ulivyokuwa sasa hivi umekuwa umepona, uko katika hali gani? Unaweza ukatuonyesha nafikiri.
Ndio.
Huu ndio mguu wa Bwana Goodluck ambao ulikuwa na tende, tulimpokea ukiwa na tende, umekuwa mweusi, ni mgumu kama chuma. Kwa hiyo litende lilianzia sehemu hii, ukaja hapa, hapa ndo palikuwa na kidonda kikubwa sana kinaitwa kidonda ndugu, pamoja na mguu ulikuwa umevimba kiasi ambacho suruali yake ilikuwa inaishia hapa kupandisha kama hivi alivyopandisha. Kwa hiyo akivuta kidogo ndio basi, au akishamaliza hapo anavua, anaendelea na mambo mengine. Lakini sasa kama mnavyoona ndugu zetu, amepona kidonda ndugu. Vidonda ndugu vinasumbua sana watu. Wapo watu mpaka wadudu wanatembea kwenye mwili wake, hawajapata tiba ya kuweza kupona. Hapa tunafanya hii kazi, wanapona watu. Kwa hiyo niseme tu tunawakaribisha wale wote ambao wameshikwa na haja kama hizo, tabu kama hizo, huwa tunafanya mambo haya na Mungu anaonekana katika tabu hizo. Ndugu Goodluck, unawaambia nini watu ambao wana haja kama hii au wana matatizo mbalimbali? Naona umeona mambo mengi hapa, unaweza ukaeleza nini juu ya mambo mengi pamoja na afya yako kutengemaa?
Mimi naeleza kwamba baada ya matatizo yale, kwa sasa hivi baada ya kufika hapa kwa mtumishi Juliano na kupata huduma hii ya uponyaji, sasa hivi matatizo yangu yamepona, naendelea vizuri. Nimepona kabisa. Kwa hiyo nawaomba wananchi wengine watakaposikia matangazo haya, watakapopata ujumbe huu, wasisite, waje, naamini kwamba watapata huduma hii ya uponyaji na watafanikiwa. Cha msingi ni kwamba mtu aamini, yani uwe na imani ndio utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana.
Asante sana ndugu Goodluck. Hongera sana kwa kutendewa na Bwana kupona kidonda ndugu pamoja na tende. Karibu, karibu katika huduma hii, waambie na wengine ambao hawajapata kusikia. Mimi ni mtumishi Juliano Wallace Mbelwa. Ninafanya huduma hii sasa takribani miaka 20 natumika. Nilikuwa nikifanya kazi hii wakati nafanya kazi katika kuendesha malori makubwa katika kampuni ya World Oil, Superstar, Mahamud Arab. Nilikuwa nikifanya kazi hii na nilikuwa dereva magari makubwa, na katika mtandao huu wa magari makubwa wananitambua vizuri kwamba ni mwenzao, nilikuwa nimepata kipawa hiki. Ilikuwa ni kipindi kigumu kipindi kile, nikifanya kazi na nikiweza kuwatumikia watu, nilikuwa nikichoka sana. Mwisho niliamua kuacha kazi nikiwa kampuni ya World Oil, nikaweza kurudi hapa, na sasa huduma imekuwa ni kubwa kiwango ambacho sasa tunatanua matamvua yetu kwamba kwa hapa Dar es Salaam na mikoani pia. Japokuwa tumeshafanya matibabu pale Zimbabwe, Kijana alikuwa akianguka haieleweki, wamekwenda South Africa wazazi kutafuta jinsi ya kuombewa, wamekwenda Lesotho walishindwa, wakaja wakapata uponyaji mahali hapa. Mpaka sasa hivi wanafurahia sana huduma hii. Kule Rwanda yuko mama amepona, tumefanya Burundi kule yuko mama anaitwa Pierre amepona, yeye alikuwa anatumika sana hedhi bila mpangilio yote, naye alipona. Kwa hiyo ni wengi wamekuwa ni Kenya kule, wanafika hapa wanakuja kupona. Tuna mambo mengi makubwa, mapooza, wagonjwa wa moyo, saratani za damu, watu wasioona, vichaa, wale wanaokula mavi kabisa, wale wanakula vinyesi, hawataki kuvaa nguo, wale walete hapa. Ni dakika 10 mtu ananyanyuka hapa, na ukimwambia kichaa atakupiga makofi, maana yake hatambui kama alikuwa kichaa. Kwa hiyo tuna mambo makubwa, tuna kipawa kikubwa, na tunategemea kuanza mikutano ya nje, sio ya ndani. Sisi tutakuwa tukizunguka katika nchi yetu pamoja na East Africa na duniani kote, kwa sababu watu wanahitaji kitu cha ukweli, wapate kitu cha ukweli kama hiki. Na sisi tunajinadi hivi kwamba tunaweza kufanya, ni kweli kabisa. Mmoja wapo katika hao ni huyu bwana Goodluck, mmemsikia, na wengine wengi wapo, kiasi ambacho wengine wamekuja wanapona na kuondoka. Wengine wako mikoani, Moshi huko Arusha, wanafika hapa. Kwa hiyo tunashindwa hata kuchukua patikula zao kwa sababu ni watu wakuja kupona na kuondoka. Tunaamini tutaonana huko mtaani. Ukisikia huduma ya uponyaji, maombi na mikesha, leo tuko hapa, tafadhali njoo na wagonjwa wako, njoo na ugonjwa wako uje kuona Mungu atakavyokutendea. Sala zetu zinatumika katika sala za Katoliki, zile zile ambazo tunasali kila siku, ndizo zinazowainua watu wasioweza, wasiojiweza, watu waliokata tamaa, watu walioandikiwa kufa, wanakuja kupona na kuona tena uhai mara ya pili. Nashukuru sana, karibuni katika huduma. Tumsifu Yesu Kristo. Huduma hii inapatikana hapa Kigogo Mbuyuni, njia panda, mtaa wa Mwadui, serikali ya mtaa ya zamani, au kituo kipya. Utakapofika kituo kipya hapa Kigogo Mbuyuni, utakapouliza huduma ya maombi mahali wanapopona watu, kwa hiyo utaletwa hata na mtoto mdogo wanapafahamu. Kwa hiyo karibuni sana sehemu zote Afrika, karibuni mataifa, karibuni Dar es Salaam, karibuni na vitongoji vyake wote, karibuni. Tuko masaa 24 tunafanya kazi, kutokana na wewe ulivyopigwa ndivyo tutakavyokuhudumia. Lakini tunaanza saa 3 kazi mpaka saa 3 ya usiku, huwa ndio tunafunga kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine. Naamini utahudumiwa vizuri kupita unavyofahamu. Lete gonjwa lako, njoo uone. Na ukija hapa, kama utakuwa na mambo ya mizimu, achana nayo kabisa huko. Una hirizi yako, achana nayo, ichome moto huko. Una kitu chochote kile, kinyugu chako ambacho unakiona hichi kinanisaidia, kichome moto. Ukija hapa uwe empty, maajabu utayaona. Bwana atakutendea bila wewe kufahamu kwamba amekufanyia vipi, na utaona umependelewa. Jitakase, halafu njoo mezani kwa Bwana.